Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu. Zuchu kupitia kurasa yake ya Instagram aliweza kuposti video akionyesha mazingira ya chooni, sehemu anakoogea, anakoenda kumaliza shida zake, vitu kama hivyo. Na watu wengi nimeona waweza kumsifia sana, kumwambia kwamba Zuchu ni msafi, Zuchu anajitahidi sana, anatunza mazingira, yani chooni anapotengeneza panakuwa ni sehemu, yani afu anapapamba, anaweka vitu vitu nini aje ni aje, yani mpaka panatamanisha, panavutia. Watu wanatoa maoni hayo, lakini wengi wao wanaosifia unakuta ni wale ambao ni wachafu, lakini natakiwa chooni pawe pasafi. Jitahidi chooni pawe pasafi kuliko sasa vyoo vya ndani. Sasa usipofanya usafi vyoo vya ndani utashinda hata kuishi kwenye ile nyumba. Kwa hiyo jitahidi pawe pasafi kuliko sehemu nyingine zote, hata unapolala ise pawe pasafi zaidi. Kwa hiyo Zuchu amepafanya hivyo, kapasafisha, kaweka maua maua yale, kapapamba, alafu akaposti, watu wamempongeza sana. Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumpongeza na watu pia wameweza kutoa maoni yao hapo sana. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone Juma Lokole alisema nini. Kwa hivyo tutakuangalia video. Juma Lokole anasema kwamba Zuchu wangu aisee, unajisaidia pazuri sana mama. Yaani wewe ni msafi na unajisaidia pazuri sana. Hongera sana aisee Zuchu kwa usafi. Zuchu akaja hapa akacheka sana, akacheka mno. Unasema kwamba Zuchu ana aisee Zuchu kumbe naye aga ni msafi hivi jamani. Aisee nimemuelewa. Wanasema sasa mkeka una kazi gani sasa hapo? Mkeka una kazi yake chooni jamani. Mme unamwekea utangani au unasuguliwa mwili mzima huo. Aisee. Okay. Anasema kwamba kwa sababu naona hapo hivi chini kuna mkeka, unasema kwamba mkeka una kazi yake jamani. Mme unamweka utangani, anasuguliwa mwili mzima, anakuwa msafi. Kwa hiyo ndo kazi ya Zuchu kuweka huo mkeka kwenye choo. Ndo kazi yake kubwa hiyo. Unasema kwamba tunakuelekea sasa, tutakuja kupostiwa na mavi, tunaambiwa chocolate. Acheni ujinga, tumeshawachoka. Nini mastaa kila kitu lazima mposti. Mbona sisi hatufanyagi mambo kama hayo jamani? Nyie wasanii kila kitu lazima mposti. Sasa ukifanya kitu kizuri wasanii lazima wakupostie. Yaani lazima waposti. Wanahisi labda wengine wafanyagi hivyo, lakini kuna wengine ambao wanafanya zaidi ya hapo walichokifanya Zuchu. Anaposti yeye kuonyesha kama vile mazingira ya chooni nini, my bathroom ya pako hivi, lakini kuna wengine ambao ni bora zaidi ya hapo wanachokionyesha Zuchu. Lakini wasanii bana hawanaga dogo. Unasema kwamba mbona hadi kama kuna lift kabisa, au nimeangalia kwa jicho la umaskini jamani. Pazuri jamani, aisee, pako poa sana aisee. Zuchu hongera sana kwa kuwa msafi. Zuchu hongera sana kwa kuwa msafi sana. Wasema kaa jamani aisee, pazuri kweli aisee, pazuri mno, pazuri hadi sio poa. Wanasema kwamba amenunua perfume. Wanasema kwamba aisee, nimepaelewa sana mwenyewe, nimepapenda. Zuchu kasafi kenyewe kapore. Wanasema kwamba lakini hata kama papambweje kinyesi ni kile kile, yani hapawezi kubadilika, harufu ni ile ile. Wanasema kwamba pa kawaida sana, mbona choo hakina maajabu, kwanza cha kishamba kimekaa ovyo ovyo, acha kututisha sisi tuna vyoo kraski. Wanasema kwamba mi vyoo vya hivi hata siwezi kujisaidia kabisa, raha siwezi kuiona. Wanasema kwamba mwambie aonyeshe. Wanasema kwamba bongo kaka ise pa moto sana, hakuna maajabu, labda ungebadili muonekano wa wanyaleha inatokea kipindi unapo ise. Wanasema kwamba choo cha kawaida sana Juma Lokole, acheni ushamba nyie maskini ndo umaskini ndo umewajaa. Vitu mmekuja kuvionea ukubwani, mnavionea maofisini, lakini sisi ambao tumeviona toka zamani hapa kuna cha ajabu hapo. Juma Lokole, acha ujinga na kumsifia, hana usafi wowote. Wanasema kwamba upuzi mtupu, hakuna cha maana hapo. Wanasema kwamba kumbe hata Zuchu huwa anaenda chooni, sio? Wanasema kwamba hata kuwe vipi, lakini hakuna cha maana hapo. Choo ni choo tu jamani, acheni kujifanya eti mnapama mpaka chooni, ni ujinga na utoto na wasumbua. Wanasema kwamba hata ingekuwa mimi nisingeweza kuendelea na wale wapenda kiki kuliko nani. Huyu anasema kwamba, wanasemaje huyu? Anasema kwamba hapana chochote hapo Juma Lokole, usimsifie kwa hana lolote hapo, hana lolote kabisa. Wanasema kwamba ewe ewe, mambo ni moto sana. Kwa hiyo nao mkeka unafanya nini huko bafuni jamani? Wanasema kwamba lakini si waza kama kubwa aonyeshe na paku. Huu ni ushamba tu jamani, unamsumbua. Kupata pesa ukubwani ndo madhara yake haya. Unakuwa unashobokea vitu vidogo vidogo ambavyo vina maana. Sasa hayo nao ni ya nini? Au sisi anatusaidia nini kwenye mziki wako? Wasema kama makubwa, wasema kwamba mbona ni cha kawaida sana Juma Lokole, mwisho wa siku wote mtakuja kwanza kupostia mambo ya ajabu sana. Na huo mkeka chooni kwa wa nini? Wasema kama sipo aisee, jamani, mambo ni moto sana. Wasema kwamba utopolo tu jamani, ujinga ujinga tu usiokuwa na maana. Wasema Zuchu mdogo wangu jitahidi sana sana sana, kuna zile cute mpaka wewe mwenyewe utajizahirisha yako bado nyuma kiasi. Wanasema kwamba kwa hiyo unawachukuliaje? Jamani. Wasema kale katako katakuwa wanasema kwamba kwa gauni nzuri basi ucheki. Wasema kama vitambala vya choo jamani kweli. Anaweka vitambala chooni kweli Zuchu. Mna sifa nyewe wasanii, mna sifa sana. Mnafanya vitu vya kijinga, muonekane nyewe ni mastaa wenye mnajua mambo mengi. Wasema kwamba oya Juma Lokole, kwani Zuchu naye anafanyaga mambo ya kijinga kumbe sasa okay, so kwamba naye wasema kwamba hili ni kijana la ovyo kwa ile aisee, lina akili za kijinga. Sema bathroom where bathroom which is give us the full picture bana, hakivutii wala nini wala hakivutii kwa chochote. Wewe wasema kwamba mkeka chooni jamani, hii dunia hii inaenda kasi kweli. Wasema kwa akimaliza kujisaidia anapumzika kwenye mkeka hapo au inakuwaje? Una kazi gani huo mkeka jamani? Mimi ndo mshamba, naombeni mnieleweshe. Wasema kwamba cheza mziki wote, tembea pote unapotembea, panda magari yote unayotaka, ila sehemu kuu nyeti kutembelea masaa 24 maliwato hapo hapana, si bilionea wala maskini. Okay, wasema da maisha ya jamani, nikajua chumba cha kulala mtoto kumbe ni chooni. Aisee, Zuchu hongera sana aisee. Mko vizuri. Wasi kwamba ila lakini harufu si ni ile ile jamani, hata kama atakuwa amepamba kiaje. Mambo ni yale yale kabisa na mkeka wake huo. Wamesema mkeka kazi yake ni kumsafisha mwanaume, ni kumuogesha mwanaume, na mweka hapo, unaanza kumsugua taratibu. Kwa wale watu wa Tanga nadhani ndo kazi zao, unaambiwa kwa Zuchu enda bwanake akiendaga kule kuoga anamfanyia vitu kama hivi. Mambo ni moto, mambo ni bulbul. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.